E bwana, vuta ni kuvute katika kombe la mashirikisho ambayo leo ni fainali ambayo imeweza kufanyika pale mjini Kigoma, pembezoni kabisa mwa Tanzania, na watu wengi wakategemea ushindi mbili, si mashabiki wa Yanga Sport Club wala Simba Sporting Club, bali wote wameenda pale kwa lengo moja tu la kuhakikisha kwamba wanaweza kupata matokeo. Yes, kama ilivyokuwa ada, timu zote mbili ukiangalia defense, lakini ukiangalia pia viungo wa kati, ukiangalia pia maforward, wote wamekuwa wakifanya kila kitu tu kuhakikisha kabisa kwamba wanakwenda kupata ule ushindi ambao wamekuwa wakiusubiria kwa muda mrefu sana. Lakini lazima utambue tu kwamba siku zote mwenye bahati ndio ambaye peke yake anaweza kula nyama, ama mwenye kisu ndio ambaye anaweza kula nyama. Kwa hiyo lazima uzingatie tu kwamba kile kitu ambacho kimeweza kutokea ni hali ya mchezo, ambapo mchezo uliweza kufanyika kwa utulivu mkubwa sana, lakini watu wote walikuwa wakihitaji goli kwa namna yote. Lakini ndani dakika za mwisho, dakika ya 79 kupitia kona, mtu ambaye anajulikana kwa jina la Tadeo Lwanga aliweza kuipatia Simba bao moja, na bao hilo hilo ndilo ambalo limeweza kusababisha Simba kuweza kuibuka mshindi katika kinyang'anyiro hiko hapo. Simba wenyewe waliweza kuposti na kusema kwamba Simba wakiamua jambo lao hakuna wa kuwazuia. So Simba imeweza kumalizika 1 lakini Yanga 0. Una maoni gani? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kutani on notification yako ili wa kwanza kupata update zetu. E bwana, nikushukuru na nikwambie karibu tena.